Sabri Zamil Almendhry.
Mimi natoka Mombasa, nimekuja nchi ya Zanzibar. Nazungumza na ndugu zangu kutoka Dar es Salaam, wengine watoka Zanzibar, wengine watoka Tanga, wengine watoka taja hadith wala haraj. Jana tulikuwa na ikhwa natajiwa sehemu na ambao ndio mwisho wa ulimwengu huko. Huko mwisho watoka mbali sana. Lakini itikadi yetu ni moja. Sote tuitakidi jambo lile lile. Na pengine wengine ndio tukutana mwanzo kuonana sasa hivi. Lakini letu lile lile moja. Hakuna tofauti katika. Hatujaishi pamoja, kila mmoja yuko sehemu yake, lakini wakija wakikutana wale watu hakuna tofauti yoyote katika itikadi yao. Na hili jambo nikiwaeleza watu wakati mwingine wacheka. Muona hapa Zanzibar. Sisemi haya maneno kuwa ati nawasifia watu wa Zanzibar. Watu wa Zanzibar wamestaarabika ninavyowajua, kwani maulidi zao hawana fujo. Naelewa katika ustaarabu wao hata wakicheza taratibu bwana, pole pole tu, hawana maneno. Umeelewa? Msiseme na mseme na watukana bwana. Hebu na Dar es Salaam kwenye maulidi, ndio zile clip tutumiwa jamaa wapandiana wacheza break dance. Mkumbuka kuna clip za tambaza. Ukija Mombasa kuna mfumo tofauti. Kule wacheza wakipiga magoti chini wakisimama, mpaka wazee pia. Sijui zile nguvu wazipata wapi wakati wa maulidi, lakini mabarabarani ana alama kuwa wacheza yeye. Sasa tuulize swali, ikiwa hii ni dini, mbona mko tofauti? Kama hii ni dini, mbona mko tofauti? Kuna mmoja katika walinganizi wa kikhurafi alikuja hapa Zanzibar, akaona watu vile wametulia kwenye maulidi yao, hawana kelele, hakuna mchanganyiko wanawake sijui watu taratibu. Akasema, mmeyapenda sana maulidi hapa, hayana fujo, hayana inkuwaje, yako tofauti na yako, na yote yaitwa nini? Maulidi. Tofauti ni nini? Kwani hakuna mfumo fulani mmewekewa nyinyi mkaambiwa nyinyi sherehekeeni kwa mfumo huu? Hakuna, kwa sababu hii si dini. Lau kama ingelikuwa ni dini, ingelikuwa ni kitu kimoja. Wallahi, ingelikuwa ni dini isingetofautiana. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sasa hivi itaingia wakati wa dhuhuri, tutaswali sote hapa, hatutatofautiana kuwa dhuhuri raka 4. Kwa wale wasafiri wataswali raka 2 mfano. Lakini ukiangalia yale ambayo si katika dini, katika kila nchi utapata watu wafanya mambo tofauti, sababu si katika dini. Mfano mwingine, dhikiri, zile dhikiri za kukohoa. Kuna sehemu huku huwa kila nikiona mimi nauliza hapa wapi, naambiwa hawa watu wa Tumbatu. Sio, sikujui mimi huko, lakini nishaona watu wa nguruma kama generator hivyo, sio? Sasa nenda Shishan, Chechnya, Russia, kule pia wako watu wa dhikiri, lakini wao utawakuta msikitini wafanya nini? Wazunguka. Mshaona clip zile, wazunguka kama washing machine inavyozunguka. Maana anza pole pole, anza pole, kisha kisha sijui huwa kuna signal gani, maana vuru, kisha simama rudi vuru, wafanye dhikiri na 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 rebe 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 ba, hivyo hivyo, sauti utasikia kama sijui asema nini. Mshaona clip hizo, sio? Tuwauliza watu wa dhikiri za kukohoa, mfumo upi ndio wa sawa, wa hawa ama wenu huku, ama watu wa Kenya, ama watu wa nchi gani ndio wa sawa? Ukienda Morocco Maghrib, huwa wavaa kanzu za rangi tofauti tofauti, bimaana ina viraka vya kijani, vyekundu, rangi ya blue, rangi ya green. Kisha wale kuna mmoja simama katikati wa ruka ruka hivi, kisha yeye ndio anambia watu haya, twende twende, ruka, watu waruka. Lakini hiyo pia nini? Mfikiri hiyo hiyo. Sasa ipi ndiyo iko sawa? Mimi nawapigia ni mifano hai Ili mfahamu ile neema Allah aliyotupa kuwa sisi ni katika ahli sunnati wal jamaa salafiyun. Wallahi neema kubwa sana. Nenda kokote wewe kwa salafiyun, wala hushangai na ile hali waliokuwa nayo. Utaona ni watu wana ndevu zao, kanzu zao wamezinyanyua, wakiswali waswali kwa sunna, ukiangalia wafunga ibada zao sawa sawa na wewe. Ukija kwenye kufanya hija hushangai, manake ni yale yale mafunzo uliyosoma wewe kutoka kwa Mtume sallam, na wao pia hivyo hivyo, kila kitu chao chaenda sawa sawa. Ndio hapa akasema Imam Qawamu Sunna, akasema yajidduna ala tariqatin la yahiduna anha, utakuta wafuata ala aljadda, wafuata njia, hawaiwachi ile njia, wala yamiluna fiha, hawamili kulia wala kushoto katika njia yao, njia yao moja tu. Qauluhum fi dhalika wahidun, kauli yao katika jambo hili ni moja. Wa naqluhum wahidun, utawakuta nukuu anazozifanya mtu wa huku ni sawasawa na za yule wa kule. Pale atatajwa imam katika imma ahli sunna, yule yule atatajwa sehemu nyingine, na huku atamtaja yule yule. La tara fihim ikhtilafan wala tafarruqan fi shay'in ma wa in qalla, huwezi kuwaona wale waliosimama kisawasawa katika itikadi sahihi ya ahli sunna kuwa kuna sehemu fulani watafautiana hata kidogo, itikadi yao ni ile ile moja. Bal law jama'ta jami'a ma jara ala alsinatihim wa naqaluhu an salafihim wajadtahu ka'annahu jaa an qalbin wahidin wa jara ala lisanin wahidin. Asema bali lau kama utakusanyika yote yaliyopita katika ndimi zao na walionukuu kutoka kwa wale wema waliowatangulia, utawapata ni kana kwamba maneno yao yatoka katika moyo wa mtu mmoja,